Karibuni tena katika channel yetu, na leo tunaenda kujifunza namna ya kupika keki unga robo na vipimo vyake. Karibu sana, tuende pamoja. Kama huja like, comment hapo chini na subscribe. Mahitaji tunayotaka kuwa nayo ya kwanza ni vanilla ambayo ni ladha yetu tunaitumia. Ya pili ni Blue Band gramu 100, lakini hatutaitumia yote. Na kitu kingine unachotakiwa nacho, utakuwa na mayai matatu makubwa, lakini pia uwe na unga wako robo. Hatua ya kwanza, namna tunavyoanza, nitachukua unga wangu ambao ni unga wangu robo nilionunua dukani. Unaweza ukapima, huwa unatoka gani vikombe viwili, 2 cups, ndio unga robo. Ninauweka kwanza pembeni, ninaweka na baking powder. Kijiko cha kwanza nimeweka, lakini naweka kijiko kimoja na nusu. Unaweza ukaweka kimoja, lakini na kimoja na nusu hakina madhara. Then nikishaweka, ninauchanganya unga wangu vizuri kabisa. Hapo kabla hujauchuja kabisa, unachukua unga wako robo, unaweka na baking powder kijiko kimoja na nusu au kijiko kimoja, then unauchanganya ili uchanganyikane. Kisha maliza, unakuja unauchuja unga ambao tayari una baking powder ndani, unauchuja kwenye chujio lako ili kuondoa particles ambazo zitakuwa zipo kwenye unga, lakini pia ili kufanya baking powder na unga ichanganyikane kwa urahisi kabisa. Hivyo ndivyo unavyofanya. Kumbuka kulike, kama una maswali uliza hapo chini, lakini kama una ushauri unaweza ukanishauri hapo chini. Usisahau kusubscribe kabisa. Kisha maliza, unaweka unga wako pembeni ambao tayari tumeshachanganya na baking powder. Hatua inayofuata tunakuja, wanasema ni wet ingredient. Ni ingredient ambazo zitahusisha maji au zitakuwa na maji maji. Ambayo ya kwanza tunaanza kuweka Blue Band. Blue Band kikopo cha gramu 100, usikitumie chote, unaweka nusu au robo tatu, au ukiweka chote hakina madhara, lakini mimi nimeweka kama robo tatu kama unavyoona hapo. Then ukishamaliza unakoroga Blue Band yako mpaka iwe laini. Hakikisha umeikoroga vizuri mpaka iwe laini. Ikiwa laini na keki yako ndivyo itakavyotoka nzuri. Hivyo mimi ninatumia mashine, lakini unaweza ukatumia uma, unaweza ukatumia kijiko au mwiko. Ni rahisi sana. Bila mashine pia inafanya kazi, lakini ukiwa na mashine inakurahisishia zaidi kama unavyoona hapo. Unakoroga mpaka Blue Band iwe laini. Kumbuka Blue Band iwe laini. Usisahau hichi ni kitu cha msingi kabisa wakati unatengeneza keki yako. Kama unavyoona hapo, Blue Band yangu tayari. Hatua ya pili, ninaweka sukari na ninaweka kikombe kimoja. Kikombe kimoja cha sukari. Unaweka kidogo, alafu ninaendelea kukoroga. Unaweka kidogo, unakoroga, unaweka kidogo, unakoroga mpaka mchanganyiko wako wote uwe mlaini, sukari na Blue Band. Kama una swali uliza hapo chini, lakini usisahau kusubscribe please. Alama nyekundu iko hapo pembeni imeandikwa subscribe, unasaidia kukuza channel yangu, lakini pia wewe utakuwa ukiona video pindi ninapozitoa. Kama unavyoona hapo, nimeshakwisha kuchanganya Blue Band yangu na sukari na imeshakuwa laini kabisa. Hatua inayofuata, mayai makubwa matatu. Kumbuka unaweka moja, unakoroga, la pili unakoroga, la tatu unakoroga. Hapo nimeshakwisha kuyaweka yote matatu, na hilo ndio la tatu nahisi. Unakoroga mchanganyiko wako vizuri kabisa, usikoroge sana, maana ukikoroga sana unaweza ukaharibu mchanganyiko wako. Sana sana wanashauri ukishakwisha kuweka mayai utumie mwiko kukorogea. Lakini hatua ya tatu, hiyo ndo ladha yetu ambayo ni ya vanilla. Unaweza ukaweka ladha yote ambayo unaipenda wewe. Kisha kuweka, ninakoroga mchanganyiko wangu kama unavyoonekana hapo. Na ukoroga tena vizuri kabisa, lakini sitakoroga sana Sababu ukikoroga sana wanasema unaharibu bata yako. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka ladha yako, hatua ya tatu ndipo tunaweka unga, na hapa sitatumia tena mashine. Hapa ninatumia uma kama unavyoiona hapo. Nitaweka unga wangu kidogo huku ninakoroga na uma wangu mpaka ichanganyike. Ukitumia mashine unaweza ukakoroga sana, wakasema uka overmix, alafu keki yako haitaumuka vizuri. Kwa hiyo usikoroge sana. Hapo nimetumia uma, ninakoroga, ninaweka unga wangu kidogo tena, ninakoroga, ninaweka hivyo mpaka unga wangu utakapomalizika na mchanganyiko wangu utakuwa umeshakorogeka vizuri. Kumbuka kulike, comment, usisahau kusubscribe. Alama nyekundu iko hapo pembeni. Utanisaidia sana, channel yangu itakuwa, lakini pia nawe utanufaika kwa kuona video zinapopostiwa kila siku. Ni bure, ni free kabisa. Hakikisha unafanya hivyo. Ubarikiwe sana wakati unaendelea kufanya hivyo na wakati unaendelea kuangalia. Hapo unakoroga mchanganyiko wako mpaka uwe hivyo. Wengine ukishafika hivyo, wengine wanapenda kuongeza maji, weka maji kijiko kimoja ya vuguvugu, lakini kama una maziwa pia ni vizuri, ili mchanganyiko wako usiwe mzito sana, keki ikashindwa kuumuka. Mchanganyiko wako unatakiwa uwe wa wastani ili na keki yako ikija iumuke. Kwa hiyo hapo inachofuata nitaweka maziwa ya fresh kijiko kimoja kama unavyoona hapo. Then ninakoroga mchanganyiko wangu vizuri kabisa. Hakikisha umekuwa mzito wa kutosha. Hatua inayofuata, tini yako ambayo utabekia unaipaka Blue Band kwanza. Kisha maliza kuipaka Blue Band, unaipaka kote, halafu mimi napaka tu na mkono hapo. Kisha maliza unaweka mchanganyiko wako vizuri kama unavyoona. Huo ndo mchanganyiko wangu, na ndo hivyo. Nikishamaliza nitaweka kwenye oven na beki kwa dakika 30 tu, na keki yangu robo hiyo hapo nzuri kabisa. Asante, barikiwa.